Ninawasihi nyote mlioko hapa, wataalamu ambao serikali inawategemea sana, wote kwa pamoja tunatambua ni wataalamu katika maeneo tofauti tofauti, na serikali inawategemea sana kwa 100% katika kufanikisha zoezi hili. Hivyo nawaasa kwa nguvu zote msiingize siasa kwenye dodoso hili la sensa, na badala yake jadilini kitaalamu. Na naona kuna wabobezi wengi hapa kama walivyokuwa wanatajwa na wenzangu waliotangulia. Kuna maprofesa, madokta kutoka vyuo mbalimbali nchini, kuna wadau wa maendeleo, kuna vijana ambao wana uzoefu wa ndani na nje ya nchi, kuna watu wenye ulemavu hapa, kuna wanawake, kuna wazee na makundi yote wizara imejitahidi kuwajumuisha. Kwa hiyo nina imani kwamba tutatoka na nyingine ndani ya serikali kwa mlengo wa kuboresha zaidi dodoso hili la sensa, na kuweni huru kutoa mawazo chanya. Kila mtu ajisikie yuko huru atoe mawazo ambayo yatatusaidia katika uboreshaji wa dodoso hili. Sote tunafahamu kuwa sensa ni chanzo kikuu cha kukusanya taarifa za kitakwimu katika ngazi zote za utawala, na 40% ya viashiria vya malengo ya maendeleo endelevu duniani ya mwaka 2030 na mpango wa tatu wa maendeleo unategemea taarifa za kitakwimu kutoka katika sensa ya mwaka 2022. Ndugu mwenyekiti, napenda niliweke hili wazi kwa umma wa Tanzania kuwa ongezeko la maswali kwenye dodoso la sensa si kwa Tanzania pekee bali hata kwa nchi nyingine za Afrika, hususan zile zilizopo kusini mwa jangwa la Sahara. Kwa mfano, wenzetu Kenya, majirani zetu, walifanya sensa yao mwaka 2019. Idadi ya maswali kwenye dodoso lao la msingi yalikuwa 97. Rwanda wanatarajia kufanya sensa mwaka 2022 kama sisi Tanzania. Dodoso lao lina maswali zaidi ya 90, Ghana maswali zaidi ya 90. Ninachojaribu kueleza hapa, ndugu washiriki, ni kwamba ukiangalia mahitaji ya takwimu kwa kipindi tulichonacho ni makubwa sana ukilinganisha na kipindi kilichopita. Mahitaji haya yanasababisha kiu ya utafutaji wa taarifa za kitakwimu katika sera zetu hapa nchini na hivyo kusababisha ongezeko kubwa la maswali kwenye dodoso la sensa. Kwa kifupi niseme tu kwamba ongezeko la maswali ni la msingi sana na ni lazima liwe shirikishi na haliepukiki hadi pale tutakapokuwa tumeandaa mfumo madhubuti wa kukusanya taarifa za matukio muhimu kutoka kwenye vyanzo vya kiutawala. Kwa namna ya kipekee, sensa hii itaandika historia ya kukusanya taarifa za kitakwimu katika ngazi za kitongoji kwa maeneo ya vijijini na mitaa kwa maeneo ya mjini. Sensa tano zilizofanyika katika kipindi cha nyuma cha serikali za awamu zilizopita, taarifa za kitakwimu zilikuwa zinaishia katika ngazi za wilaya. Taarifa hizi za kitakwimu kwa sasa zitasaidia serikali ya awamu ya sita kufuatilia na kutathmini malengo yaliyowekwa katika mipango ya maendeleo na hususan mpango wa tatu wa taifa wa maendeleo, Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2025 kwa lengo la kukuza uchumi na kupunguza umaskini. Kwa nini sasa wadau wanashirikishwa katika kutoa maoni kwenye dodoso la sensa? Ndugu mwenyekiti, kwanza sote tunafahamu kuwa sensa ya mwaka 2022 inafanyika kwa mujibu wa sheria ya takwimu sura namba 321 ambayo inaelekeza sensa ifanyike kila baada ya miaka 10. Kwa mujibu wa taratibu na mapendekezo ya Umoja wa Mataifa wa kufanya sensa ya watu na makazi duniani, yani the United Nations Principles and Recommendation for Population and Housing Census, dodoso la sensa ni nyaraka ya msingi ambayo inatumika katika kukusanya taarifa za kitakwimu katika ngazi ya kaya na ngazi zingine zote. Hivyo kikao hiki kina umuhimu wa kipekee wa kupata maoni kutoka kwenu kwa ajili ya kuiwezesha Wizara ya Fedha na Mipango na serikali kwa ujumla kuboresha zaidi maswali yaliyotumika katika sensa ya mwaka 2012 ili tuwe sasa tuna mwelekeo mwingine mzuri zaidi wa kuboresha pale tulipoishia 2012. Nimefahamishwa kwamba dodoso mtakalolijadili muda si mrefu lina maswali 94 ukilinganisha na sensa ya mwaka 2012 ambayo ilikuwa na maswali 64 na ya mwaka 2002 ambayo ilikuwa na maswali 34. Ongezeko hili linaashiria mambo makuu mawili.
Kwanza, kuongezeka kwa mahitaji na matumizi ya takwimu katika kupanga mipango ya maendeleo endelevu ya wananchi, na pili ni kutokana na mabadiliko ya kisayansi na teknolojia katika nyanja za kiuchumi na kijamii duniani ambayo kwa kiasi kikubwa yanahitaji taarifa za kitakwimu katika ngazi zote za kiutawala. Kwa msingi huo, mabadiliko haya Tanzania haiwezi kuachwa nyuma. Ni lazima taarifa zaidi zikusanywe ili kukidhi matakwa na hususan viashiria vya malengo ya maendeleo endelevu, yani SDG ya mwaka 2030 na mpango wa taifa wa tatu wa maendeleo. Ndugu mwenyekiti, kwa umuhimu huu, naagiza Ofisi ya Taifa ya Takwimu ipokee na kufanyia kazi mapendekezo yote yatakayotolewa na kuyajumuisha kwenye madodoso kadri inavyowezekana kwa mujibu wa sheria na kanuni za kufanya sensa. Hii ni nafasi adhimu sana na inapatikana kila baada ya miaka 10. Hivyo naomba mtumie vizuri fursa hii na tuweze kunufaika nayo. Na tukikosea kwenye zoezi hili ambalo ni zuri na adhimu kama nilivyosema, tutakuwa tumepoteza rasilimali fedha na vifaa ambavyo tumewekeza kwenye zoezi hili, na hata vile vile tutakuwa tumepoteza rasilimali muda. Kwa hiyo nawaomba na kuwaasa washiriki tushiriki kikamilifu, na wenzetu wa Ofisi ya Taifa ya Takwimu wakusanye mapendekezo hayo kwa mujibu wa sheria na kanuni za kufanya sensa. Baada ya kusema hayo, ndugu washiriki, mabibi na mabwana, napenda kutamka rasmi kuwa mkutano wa kujadili dodoso la sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 umefunguliwa rasmi kwa kauli mbiu ya kubali kuhesabiwa, Samia na sensa.
Tukaweza kukutana hapa leo katika kikao cha wadau cha kujadili dodoso la sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 ambayo tunatarajia kulifanyia majaribio mwezi ujao, mwezi wa Agosti 2021, wakati wa sensa ya majaribio. Kwa hiyo kutakuweko na sensa ya majaribio, lakini umahiri wa hiyo sensa ya majaribio ni dodoso hili. Kwa hiyo kazi mlionayo hapa ni kubwa sana. Aidha, naishukuru sana Bodi ya Usimamizi ya Ofisi ya Taifa ya Takwimu iliyo chini ya Dr. Amina Msengwa pamoja na management yake ambayo inaongozwa na mtakwimu mkuu wa serikali Dr. Chua kwa maandalizi makubwa ambayo wameyafanya kwa ajili ya kikao hiki cha leo. Naomba niwapongeze sana na kutoa asante kubwa sana kwa kazi hiyo mlioifanya, kwa sababu imeonyesha kwa wingi wa watu waliokusanyika hapa. Kwa kuwa hii ni mara yangu ya kwanza tangu niteuliwe kuwa kamisa wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Mheshimiwa mgeni rasmi, wageni waalikwa, moja ya majukumu ya msingi ya kamisa ni kusimamia utekelezaji wa mpango mkakati wa uhamasishaji wa sensa ya watu na makazi ambao lengo lake kuu ni kuweka mazingira mazuri na uwezeshi ili sensa iweze kufanya kazi kwa ufanisi na kupata matokeo yanayotarajiwa. Mambo ya sensa sio tumeanzisha sisi, sio sisi ni mara ya 6 sasa. Lakini lilipotoka enzi na enzi, nadhani kama kwa wale Wakristo wanakumbuka, Bwana Yesu alikuwa amezaliwa alipokuwa wamekwenda baba yake na mama kwenye sensa. Kwa hiyo ni vitu vya zamani kumbe. Lakini sisi kwa sababu leo ni wakati mwingine tunatakiwa kufanya vizuri zaidi kuliko nyakati hizo zote. Tena tufanye vizuri zaidi kuliko awamu hizo mara 5 zilizopita, kwa sababu leo kuna wasomi wengi, leo kuna wataalamu wengi, leo kuna watu waelewa ni wengi. Kwa hiyo mimi nadhani ni nafasi ambayo tuitumie vizuri sana, na mimi naahidi kwamba Mheshimiwa Rais sitamwangusha. Tajitahidi kadiri ya uwezo wangu na uwezo na uwezeshwaji unaotokana na Mwenyezi Mungu. Na pia nasema hivi kwa sababu najiaminisha tunao wataalamu waliobobea sana ambao mimi nitakuwa mwanafunzi wao katika kipindi hicho chote. Kwa hiyo mimi nasema Mheshimiwa Rais hatutamwangusha.